Tumuombee, tumesema tumuombee dua. Hakuna kitu kigumu kama mtu kuwa star. Anakuwa chizi muda wote, anakuwa ana ego. Hiyo ni sio yeye, ni ule umaarufu ukimuingia kichwani. Nikasema tuombe, aombe Mungu amsimamie asifike huko. Lakini mimi dhamira yangu kubwa ni kumsaidia apate rekodi nzuri, tuone anaweza akacompete na soko lilipo. Lakini pia hii tunafanya pia kwa sababu ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza sisi wana CCM kwamba tutasaidia kwenye michezo.
Kwenye
Kwa hiyo hiki ninachokifanya pia nafanya kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Si hapo sifanye mimi tena, anafanya bosi wangu Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa mimi kama vile penetrator ndio napita hapo kati.
Yeah. Sawa, moja ya kumbukumbu ya msanii ambaye alitoka pia TikTok, Dogo Janja, mlimchukua akiwa mdogo sana. Still sasa hivi amekuwa na maisha yake na amekuwa mtu ambaye anazungumza tofauti.
Shakuwa giant.
Ameshakuwa giant kwa Afrika. Kwa Babu Tale anamuona Founder pia anaweza akafika kwenye level za Dogo Janja kukimbia shule kwa sababu umemuhusia sana leo pale.
Hiyo ni akili yake tena.
Yeah.
Sasa hivi Dogo Janja anataka kupiga simu kwa bwana Dogo, hebu nitumie milioni 2 hapa, anatuma kama upepo.
Anatuma.
Kwa tayari maisha yameshabadilika.
Oh yeah.
Udogo dhamira ni hiyo, kutengeneza watu ambao siku ukidondoka unasema tegemea. Si kwamba unafanya kwa sababu tu unafanya kwa sababu ya kuacha legacy kwenye huu muziki.
Legacy. Oh yeah.
They call me Black Godfather. Na hii ndio mimi kuacha na alama. Mimi nawezaje kuwa Black Godfather? Anapostiwa mtu anaimba vizuri kama vile hana mtu wa kumsaidia, anasema dogo noma. Sasa tukamuone noma akiwa studio. Leo nawaza nimtafutie production and producer mwingine. Nataka akutane na maproducer watatu tofauti kwa rekodi. Baada ya hapo tutachukua nyimbo, tutazifumua fumua tena. Baada ya hapo EP imekamilika, wadau watapatikana tu. Tutamtafutia launch hata shule pale pale shuleni kwao nje, tuna launch EP, anafika mjini.
Yeah.
Mimi niwashukuru ndugu zangu.
Sawa, mheshimiwa, la mwisho, swali la mwisho.
Dada yetu ana swali moja hapa, dada yetu ana swali.
Okay.
Okay. Wewe kama Babu Tale tunakuona kama kioo cha jamii ever since back mpaka hapa ulipofikia. Nje na talent ya Founder, nje na kipaji alichonacho Founder, nje na tuongelee kiubinadamu. Kitu gani kilikugusa hasa wewe kama vision ya society yetu kikakugusa ukasema okay, ngoja mimi nimguse Founder, kwa sababu as we know kuna watoto wengi ambao ni talented age ya Founder na kila siku tunawaona kwenye social media, lakini as a humanity kitu gani kilikugusa kwa Founder ukaona let me do this for him?
Inawezekana Founder Mungu pia amemnyoshea kidole. Kila kitu unachokiona duniani kinafanyika, kinafanyika kwa msaada na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hata hao unawaona labda bado Mwenyezi Mungu hajaniongoza niwashike, ila huyu ni hero.
Yeah. Okay, mheshimiwa, la kumalizia bwana, la mwisho.
Namba liwe la mwisho.
Uliongea pale na kumuuliza Liliomi kwamba anaruhusiwa Founder kuperform kwa sababu na ulipopata hiyo nafasi ukasema basi baraka zako kama mkubwa kwenye
Na kwa kuongezea hapo pia kuhusu rafiki yako wa kazi, kuhusu kumjibu Khalid kwamba hajamjibu na ulimuomba sana amjibu lakini hajamjibu.
Jamani, mbona
Hebu ingizia pia napo tulimalizie kwa la mwisho.
Okay, sorry, hapo hapo pia
mnataka mruhusi wakazi?
kwenye kuperform.
Wakazi ameingia studio ametoa ngoma kizungu tu, wala sijaelewa.
Okay, hapo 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 kwenye kuperform.
Anakwenda international Wakazi.
Yeah.
Kwenye kuperform, nakumbuka kuna wakati fulani kina fulani wanaweza kuperform. Naamini serikali ina mwongozo maalum wa kuwalinda watoto kwenye majukwaa. Sasa na wewe ni mbunge na age ya Founder na anavyosoma nadhani kama ana hiyo nafasi ya kuperform kwa mida ya usiku. Maybe tutaangalia time ya kuperform kwake.
Ndio maana niliuliza hilo swali kwenye media, na wao watu wa media watafanya utaratibu maalum wadogo perform.
Aliuliza, aliwauliza pale.
Na the good thing is hakuna mdhamini wa pombe kwenye Wasafi Festival.
For sure.
Tuna Airtel, tuna
Airtel, Wasafi,
Tulia Trust
Tulia Trust, tuna Wasafi Bet, tuna ya mambo ya Mama Samia
ama
Pepsi.
pia tuna Pepsi.
Can Air
Oh yeah.
Kwa hiyo hatuna pombe.
Life Vest.
Hiyo kwetu ni bahati.
For sure.
Na ni bahati hata kwa wadogo kuweza kupata platform ya kuperform hata ikiwa saa 1, saa 2. Wasanii ni wengi. Show ikianza saa 1 inaisha saa 9, saa 10 kwa sababu ya mlolongo wa wasanii.
Yani.
Mimi naomba ruhusa ndugu zangu.
Mheshimiwa, swali moja.
Samahani, swali moja la mwisho. Okay, yeah,
Moja la mwisho, moja la mwisho.
Yeah.
umesema Founder kwamba ni Mungu kamuona pengine nje ya wewe, lakini tumeona background ya historia fupi tu kuhusiana na Founder.
Munguru.
Do you think kwamba ukimsaidia Founder utakuwa umesaidia familia yake, kwa sababu ana wadogo ambao ni wadogo kiumri zaidi yake?
Sasa hiyo sijui. Hiyo sijui yeye tu. Mimi nadhani kumsaidia
Oh yeah. Swali lako.
Yeah.
yeye Kama ana akili ataenda kusaidia kumweka yeye shuleni, kama ana akili atasoma sana ili akasaidie familia.
Familia. Yeah. Familia.
Mimi sio tajiri, ile kusema namsaidia kumpeleka shule ni kujitoa pia.
Oh yeah.
Na wanasema kutoa ni moyo sande si.
Hapo hapo mheshimiwa, Founder umejitolea kumpeleka shule, lakini pia akiwa shule ili aweze kusoma vizuri anahitaji kimentari familia yake ajue iko katika hali gani.
Mimi namsaidia yeye, sisaidii familia. Wewe vipi?
Okay.
Asante mkubwa.
Jamani, mimi mwenyewe nina familia kubwa.
Babu Tale, asante sana mheshimiwa mbunge.
Tunakushukuru sana.
Familia yangu ya kusini mashariki inanitegemea yote. Bado nikabebe familia nzima ya Kigoma. Jamani. Swali lako la mwisho lile la Wakazi.
Nashukuru sana mheshimiwa mbunge.
Wakazi nyimbo yake ni nzuri.
Yeah.
Wakazi huwa namtania kama mdogo wangu.
Ndio.
Na hata juzi wakati niko Marekani nilimpigia simu. Nikamwambia ndugu yangu una nauli urudi Bongo?
Sogea mbele.
Akasema nauli narudi. Na ninatoa chuma utakiona. Akatoa chuma, akatoa mistari kadhaa, nikamwambia mistari mibovu, rudia tena. Kwa kunikomesha kwa sababu kajua huyu hapa baba mwana wa Mbondo katia kizungu tupu kwenye mistari yake. No hard feelings. Hatuna ugomvi na mtu yeyote. Tunakucharulana kama mnavyoona industry inachangamka. Na hata nyinyi mpate muda wa kuzungumzia yanayofanyika kwenye industry.
Swala.
Nikwambieni kitu, tumetoka jijini Conakry, Diamond, mji ambao, nchi ambayo haina Kiswahili kabisa, hamna kizungu kabisa, wanaimba nyimbo za Diamond zote.
Kabisa.
Maana tunaye mwakilishi mzuri wa lugha ya Kiswahili. Sasa ndugu zangu, mkipata nafasi ya kusifia, sifieni. Ndio maana tunazungumza. Mimi nikizungumza lazima nitazungumza maneno mawili ya kumsifia bosi wangu namba 1, Mama Samia Suluhu Hassan. Anachokifanya kwenye hii nchi, sifieni. Hakuna, mimi natokea Morogoro vijijini. Tunachokiona Morogoro vijijini hakijawahi kutokea hata siku moja. Sasa mimi ukiniambia kuna mtu amefanya zaidi ya Mama Samia, nina sababu ya kukubishia. Sikuwa na kituo cha afya kwenye tarafa ya Ngerengere, sikuwa na barabara ya kutoka Ngerengere Kidunda, sikuwa, yani unanielewa?
Kidunda.
Vitu vyote hivyo nimepata kwa sababu ya Mama Samia. Mimi hapa unavyoniona, ninapomuona Mama Samia ni kama kipofu kaona tembo.
Mheshimiwa, mheshimiwa.
Saini yako, saini yako, saini, saini, saini.
Saini yako ni ya nini jamani? Mbona itapeli?
Naomba na haki ya wana
Bismillah.